Furaha naamani maishani hupatikana kwa kufanya vitu vinavyotoka moyoni, vitu tunavyovipenda. Maisha hayana maana pasipokuwa na Mungu. Bila ya Mungu leo tusingalikuwapo leo. Pia ni maamuzi ya Mungu hata leo tupo.
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vya mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vya enzi au usultani, au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake, kwa ajili yake. Wakolosai 1:16.
Katika Mungu vitu vyote viliumbwa na zaidi vilianzishwa, na pasipokuwa na Mungu kusingali kuwapo na kitu. Mungu aliumba vitu vyote kwa namna yake na kwa kusudi lake, ili ulimwengu mzima umuone na kumtukuza yeye.
Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye, ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake, nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu.
Waefeso 1 lile fungu la 11 na 12.
Sasa kwa sababu Mungu alituumba, kuna mambo matatu ambayo yanatambulisha kile ambacho Mungu ni kusudi lake katika maisha yetu. Jambo la kwanza, tunatambua makusudi au kwa nini tumeumbwa katika ulimwengu huu tunapokuwa ndani ya Kristo. Jambo la pili, Mungu alituwaza kwanza hata kabla sisi hatujamuwaza yeye. Jambo la tatu, lengo la sisi kuumbwa katika ulimwengu huu ni kwamba Mungu wa mbinguni atukuzwe katika maisha yetu. Tupo hai hata leo ili Mungu wa mbinguni atukuzwe katika maisha yetu. Amua leo kumfanya Mungu atukuzwe katika maisha yako na kamwe hautajuta. Tuamue leo kumfanya Mungu wa mbinguni atukuzwe juu ya maisha yetu na kupitia katika maisha yetu. Mungu akubariki unapotafakari neno hili la leo.